Sawa ama waongezee? Iko sawa eh? Tuna appreciate watu wa jikoni, na kwa hivyo on behalf of every one of us tunasema asanti kwa sababu ya kutayarishia chakula, tena chakula kizuri. Commitment is a life of being alone. If you become a person who is deeply committed to a cause, the world will not or will never understand you. Sijui kama kuna watu mnaonanga hauwaelewi, hawawezi kueleweka. Manake if you commit or you get committed to a certain cause, people will not understand. I am a product of many rejections. Many rejections. Kuishi kwangu ni neema kubwa ya Kristo. Mimi nilizaliwa nje ya ndoa. Mama yangu alipata mimba kabla hajaoleka. The person who was responsible akakataa mama na akakataa product. Na ikafanyiwa traditionally, it was settled with 2 cows and 800 shillings. Kusema ya kwamba sitataka msichana wenu na sitataka mtoto mwenye amebeba. And that was me. So my grandfather akachukua ng'ombe na 800. Mimi bado niko kule tumbo ya mama. Sikawa utajiri wake. So by hiyo ni rejection ya kwanza. Ya pili, traditionally Wakikuyu walijua mtoto amezaliwa jenda gani kwa sababu ya binja zenye zitapigwa. Mvulana ni 5, Mwanamke ni ngapi? Ni 4. Kwa hivyo zangu zitapigwa 5. My uncles wakaona hatari, kumezaliwa mtoto mvulana mwenye atafanya shamba iwe kidogo. So at the point of birth, I was rejected by my uncles, manake they felt threatened, shamba itapungua. Hiyo ni rejection ya ngapi? My mother got married because of the pressure of that family. Sasa ameleta mtoto mvulana, ka pressure ikaongezeka, ikambidi ajitoe. Akaitwa na dada yake kule Kiambu Limuru, akajulishwa kwa mzee mwenye alikuwa anafanya kazi Bata Shoe Company. Alikuwa na wanawake wawili. Mama aliposikia ya kwamba atapendeka kule, akaolewa akiwa bibi ngapi? Watatu. Although baadaye kulioleka wanne. Alipokujia mzigo yake Murang'a, yule mzee akanireject kwa kuniona. Kwa kuniona. Huko nikakutana na mateso ambayo hata shetani mwenyewe hawezi kutesa hivyo. Shetani hawezi kutesa hivyo. Hiyo ni rejection ya ngapi? Ukienda Limuru hakuna pipa sijui, hakuna pipa sikukula pipa. Nilipookoka sasa, nimekata stori ndefu fupi. Nimekuwa mchungaji na nimeanza kuletewa kesi Za ndoa. Nikashauriwa ya kwamba mtu akiwa mchungaji na ni kijana, the best thing ni kuoa. Nikapiga magoti nikaomba, nikajisikia naelekezwa kwa dada fulani, nikamuuliza na akakubali, tena kwa haraka haraka sana kwa mchungaji, nikapeana ujumbe haraka sana, tukasanya 60 prayer warriors. Siku hizo haungeuliza msichana wa mtu alafu uiweke ikiwa siri, unaleta kwa mchungaji harahara ndio. Tumeanza maombi, tumeomba miezi 2-3, huyu msichana bado ananipatia pressure, anataka kujua kwetu. Mahali nimetoka nimefukuzwa na ndugu zangu, manake baada ya kutoka Limuru nirudi Murang'a kwa babu yangu, jina yake isipotee. Nimepewa kashamba kidogo, nimepanda majani chai, nimepokonywa hata hiyo shamba. Sasa niko Kirinyaga, mtoto ambaye amepotea, hana kwao, anahubiri injili mpaka watu wanapona, lakini hana kwao, si kwa mama mahali ameolewa, si kwa babu mahali nimezaliwa. So huyu binti ni wale wasichana akivaa nguo moja leo itavaliwa tena after 2 months, manake ana nguo 60 za kubadilisha. Mimi suruali zangu ni 3, ninalala chini, mattress ya inchi 2, 2 inches, ninalala kwa floor, sina bed, lakini pressure ya ministry inanibidi nifanye nini? Nioe. So after the third month nikaamua niambie huyu msichana ukweli. Tukakaa chini after fellowship hapo kwa compound ya kanisa, angalia kanyasi. Nikamwambia, nikamsimulia hadithi yangu, mimi ni nani, nimepitia wapi. Nikafikiri nikimaliza hiyo atalia na anipende sana, lakini kwa hakika alilia, lakini hakunipenda. Alilia machozi akaniambia, huo umaskini sitawezana. Rejected at the church compound. Yani relationship inakufa kwa compound ya church. Eh? Nilipomuona kwa hakika ameenda, eh? Nikasikia kama umedungwa na misumari kwa akili ndani. Nikaenda nakumbuka ilikuwa saa 12 jioni na nusu, nilienda nikajiangusha kwa hapo kwa mattress, nikalia mpaka asubuhi. Makamasi na machozi ikapita through that mattress ikaenda kwa floor. Ukiona watu wanaamini Mungu kama wajinga, ukiona watu wanafuata Mungu kama wazimu, ukiona watu hawataki mchezo na hii Injili, it is because the journey of commitment is for individuals. If you become a person who is deeply committed to a cause, the world won't understand you. So tangu siku hiyo nikapindua ukurasa wa maisha yangu. Nikasema, God, we must come to a consensus. Nataka tuwe na makubaliano. Kutoka leo kwenda mbele, nitakuamini sio tu kwa ajili ya wokovu, nitakuamini kwa sababu ya sukari ambayo ni mambo ya ulimwengu. Nitakuamini kwa kiatu ambacho nitavaa. Nitakuamini kwa when I was actually was the day baba yangu, the foster father, alikuwa ananifukuza kwake. Aliita mkutano wa wake wake na watoto wake, na akasema hata ukifa utaoza kwa mochari, manake hutazikwa kwangu, mbele ya mkutano wa jamii. Na akasema mimi nilikuwa na uwezo wa kupata watoto, singeokotewa kijana mwanamke.
Those were the words, and they were very painful to a very young man like me. So when I committed my life to Christ, mimi sikuacha kitu nyuma, manake hauna urithi, hauna baba, hauna watu wenu, hata kaburi hauna. So I kept on telling God I must live until I get a piece of land where I can be buried. I must live until you bless me to a point of niweze kulipa mahali, manake sina mtu, sina baba wa kunilipia mahali. And I have walked with God for those years as a son would walk with a father. Mimi nimeomba Mungu nikiwa mbele ya changamoto ambayo singejiweza, singejitoa. Na nimeona Mungu akifungua milango na kutenda muujiza. People may not understand you when you get committed to a cause. Kuna watu kwa kanisa hili ambao maybe wamefanya mambo yenye inaweza kukuchanganya wewe. Unajiuliza sasa imekuwaje ametenda tendo kama hilo? It is the levels of our commitment to God and to serving Him. So in a simple term, I just want to encourage you that you will have to be alone if you are a person of great commitment. Somebody said that it's human to stand with the crowd, but it's divine to stand alone. It's manlike to follow the people, to drift with the tide. It's godlike to follow principles, to stem the tide. It's natural to compromise conscience and follow social and religious passions for the sake of gain and pleasure. It's divine to sacrifice passions on the altar of truth. I know it's a long thing, but I can repeat for the purpose of those people that would like to make a note out of it. It's human to stand with the crowd. Ni hali ya mwanadamu kufuata watu. It's divine to stand alone. Ni uungu. I don't know whether that is the, ni kiungu kusimama peke yako. It's manlike to follow the people. Ni hali ya wanadamu kufuata watu. To drift with the tide. Yaani kuogelea tu kwa mwelekeo wa maji. It's godlike to follow principles, to stem the tide. It's natural to compromise conscience and follow social and religious passions for the sake of gain and pleasure. But it's divine to sacrifice passions on the altar of the truth. It's all about commitment. I'm talking about commitment. If we have our dear sister there, kindly give us 2 Timothy chapter 4 and verse 16. 2 Timothy chapter 4 and verse number 16. I just want you to note something here because I want to give you several Bible characters who stood by themselves because of their commitment into serving God. At my first answer, no man stood with me, but all men forsook me. I pray God that it may not be laid to their charge. What was the state of affairs in Apostle Paul's life when he says such a statement? You know, those were the words of the battle-scared Apostle Paul in describing his first appearance before Nero.
To answer for his life. Everybody deserted this man of God. I want you to look at our apostle, our father, when he is climbing down the altar and when he is coming back. Nguvu za ujana zimekwisha. Nguvu za kuruka zimeisha. Nguvu ya kuinua mguu mmoja asimame na moja imeisha. Even as he walks down this altar, he has to be extra, I mean, careful. Manake by a calculation of a step, anahofia mifupa yake. Paul, being an old man who had served God, men and women that were supposed to be there for him, anasema they deserted him. They forsook him. Walimwacha. In fact, he says, no man stood with me. Ako kizimbani, lakini hakuna na hajawekwa pale kwa sababu ya makosa. Amewekwa pale kwa ajili ya injili ya msalaba. Lakini watu wakamwacha. One thing stood, his commitment to finish the race. His commitment to complete the task. Sio ni maneno inaanguka vizuri kwa moyo?
Kabisa.
Eh? Inakuweka vizuri? Unaielewa? Eh? You praise and worship team. The enemy will not wait you at the bus terminal. The bus terminus there. The enemy will not wait you at the garage. The enemy will not wait at you at the supermarket. From this stage, you will be attacked. From this church, you will be discouraged. From us, you will get the battles. From us, we will forsake you when you most need us. Now listen, you must learn to hold on to the one that called you. Nimesikia watu wanasema ya kwamba nilitoka kanisa manake watu walinishambulia. Huyo hakuwa wa kanisa. Eh? I had a young man in my church. He resigned every day and he was a youth leader. Anakuja kwangu analia, mwanaume anarudisha makamasi. Ukisikia mwanaume ana eh? Unamhurumia kwanza. Namuuliza ni nini tena na ulikuwa hapa Sunday? I want to resign. Nikamuuliza, resign from what? Nimechoka. Getting tired of what? Watu wako. Siku moja nikamwangalia macho nikamwambia, I am not a prophet of doom. But as I look at you, you will resign even from salvation. Hiyo mambo unaonyesha shetani ati kila wakati una resign, kila vita una resign, uta resign mpaka wokovu, which he did. Which he did. Aliresign mpaka wokovu. Aliresign zote. I want to encourage someone here today. The most committed person in this church is the most fought person in this church. Ndio mtinaigua. Yule mtu amejitolea sana kwa hii kanisa ndio mtu ambaye amepitia vita mingi sana kwa hii kanisa. Unaona hao mama wanatupikia hao. Ile vita wanapitia, wengine wanatoroshwa kanisani na vita ya watu wako na toothpick. Yaani umekula, umesasa, unamshambulia. Eh? Na muruge wega tigai kuruga mashakura. Na ndio ni toothpick wewe na ke? Uko na toothpick kwa mdomo, unasema wamepika mashakura. Na kama wewe haujasimama vyema katika wokovu, utaondoka, Kwa mwito wako kwa sababu ya mashambulizi. I've told you that I have been transferred 13 times in PEFA Church. So many people came to me, including those that I served at some churches. Wananiambia tuanzishe yetu Bwana. Wewe umetosha unga ya kuwa mhubiri wa Nairobi. Wewe umetosha unga ya kuwa mhubiri wa ministry yako. One time I left a church which was the best in my district. The best. I had an office my overseer didn't have. He fired me seated on my chair in my office. I mean, he transferred me. Seated on my chair in my office. Yeye akatoa mihuri kwa mfuko, mihuri ya dini akatoa kwa mifuko, akaniandikia barua, akapiga stamp ya transfer kwa kanisa ambalo iko na ofisi yeye hana. Nikaiacha, nikaenda kwa kanisa ya watu 16 from over 200. Niko na nguvu ya Injili. Bwana ametembea nami, nimeombea mtu kwa crusade akiwa na kansa ya throat stage 4, amepona. Nilikuwa na uwezo wa kusema forget about it, I'm done. Hata ibada ya wafu yangu itafanywa na PEFA. I am committed to finish the race. I am committed to complete the task. Na sitaenda. Sitaenda. Today, nobody can transfer this man of God from here. He can only be transferred in your dream. Wewe wote akiwa na transfer. Lakini unfortunately you wake up, he is here. No, it's the truth. The same case applies here. Try to transfer me. Nitakuchekelea. But I was transferred 13 times. My commitment to serving the Lord helped me to overcome that challenge. Tunaelewana kanisa? So I want to speak to my dear brothers and sisters and my daughters and sons wa praise and worship, because one of the things that I love so much in the ministry ni idara ya vijana na praise and worship. Because these guys, they prepare the hearts of people before the word of God comes. They step up on the altar. Mimi nasemaga kanisa kama itashambuliwa na shetani ni kwa ajili ya hao. Kanisa kama itabarikiwa ni kwa ajili, because they step on the altar before anybody else. And therefore one of the things that I like most, it is to embrace them. Eh? Kama wa kwangu siku ingine nimewaita, nimechinja kuku 5 na sijui ni watu 10 na ngapi. Sasa ni karibu mtu akule yake. Naambia kuleni. Eh? Chapati ziko hapa. Maji ya ndimu iko hapa na ninawasafu nikiwa na kinyasa mimi. Na wasafu kwangu kwa compound. Wanakaa hapo na wanakula vitu, na hata Disemba ya mwaka huu wanakula ingine. Kuna kambuzi ninanonesha hapo. Praise and worship niwaambie kujeni na meno na fire. Eh? Meno yenye imetengenezwa na hii kitu ya kusharpen. Mtafune mbuzi, ngozi, kichwa, miguu na matumbo na maini na hata kama mifupa tafuneni. Because these guys brings life into our services. But unfortunately, hawa ndio watu wenye wanatoroka makanisa sana. Hata ukiuliza hapo unasikia mtu anakuambia nilikuwa Holy Ghost Fire End Time Gospel, nikaenda hapo nikakuja Revival Center Enter in the Faith, nikaenda ingine inaitwa Fire to Fire Ministry, nikaenda ingine inaitwa Rivers of Cold Waters Ministry, nikatoka hapo nikaenda ingine Inaitwa hot fire of the Holy Spirit. Alafu ndio nikakuja PEFA. Na unamuuliza bado utaenda? Sijajua kabisa. Manake hata hapa anaweza kufanya nini? Na hawaendi kwa sababu si wazuri, wanaenda kwa sababu they fail to understand that they must finish the race and they must complete the task.
Oh yes.
Kwa hivyo vita zote ambazo zitakuja, lazima wastahimili, lazima wasimame, lazima wapigane, lazima watetee mwito wao, no matter what.
Oh, thank you, Jesus.
You have been looking for people to stand with you. Apostle Paul says, no man, no man came to my defense. No one. Why do you think you need people? No, I'm just asking. Ninajua hamzoei mahubiri hii ya kumulukirwo.
Eh,
Mumenyerete apostle wega.
kweli.
The grace is different. Mimi grace yangu ni hiyo.
Amen.
Hata wakati hata kwangu kwa nyumba unaanza kufikiria kuna vita. Mimi naongeaga kama waria. Lazima ufikirie ni kuongea sina maneno. Eh? But I am here to encourage someone.
Oh yes.
Stand firm. Don't be movable.
Oh yes.
Sio mtu wa kusukumwa unaenda. Pana.
Yes. Yes.
Stick. Stay. Be put.
Hallelujah. Oh yes.
Wachana na watu. Kama Paulo angetetewa na wanadamu, Mungu angeondoka. Sasa wewe unataka watu ati wananiangalia vibaya. Ulikuwa wanataka wakuangalie vipi? Eh? Nilikuwa na kiateka kwetu kanisani, anakuja analia. Unalia kwa nini mama? Analia mpaka dakika inaisha taratibu. Nimempatia nafasi mpaka naanza kulia. Yaani mama amelia kwa ofisi mpaka mimi naanza kulia. Na sijui tunalia nini. Sasa mimi nimejoin company ya kulia na sijui tunalia nini. Anapojicompose, amefanya hiyo vitu yote ya nywele kufanya namna hii vile mnafanyaga, na sasa amejicompose. Na kuna hadi kachiku nane. Na shingo inafanya namna hii ingine na ya kulia na kutoa makamasi. Mama ni nini? Wananisema. Eh? Namwambia madam, wewe ni kiumbe kubwa. Hufai kustuliwa na sauti.
Oh yes.
Hata ya train, wachana na hii ya watu, hata ya train haifai kukushtua. Wananisema. Nikamwambia wangesema nani, na wako na mapepo ya kusema watu. Watu wako na mapepo ya kusema watu. Unuke marashi watasema, unuke jasho watasema, uwe mshage wanasema, uwe haujajipiga shawa vizuri. Unajua nimesikia mumechangiwa moto na mwanamke mwingine amesema hamjui kuoga. Hamjasikia hiyo? Eh? Imekoroga maji sana Kenya. Eh? You know, mwanadamu kuna mwingine ako na mapepo. Ukioga asubuhi, kuna mtu anatayarishwa na shetani aseme hujaoga vizuri na hamjalala na yeye. Yaani hakuna lako utafanya vizuri kwa wanadamu. Uje kanisani watakusema, uwe mlevi watakusema. Kwa hivyo dawa ya wanadamu ni wasikusumbue. Weka screen guard. Don't get scratches for nothing. Tunaelewana? Wapatie, eh? I followed a track. Eh? I followed a track lorry. Imeandikwa hapa nyuma. Hapa nyuma. Wachana na mimi. Hapa nyuma imeandikwa wachana mambo yangu hauwezi. Eh?
Oh yeah.
Siku Nyingine nikaenda na kinyasa kwa garage, wakaniuliza watu wanakuonaje na wewe ni askofu? Nikamwambia wananiona vile niko mweusi kwa miguu na vile nimeparara, na mwanaume ni kuparara. Ukiona mwanamke haparari, ako na kasoro, ako na minyoo inakula uparari. Wanaume ni kuparara. Manake mwanaume ni kiumbe cha kufanya nini? Kazi. Ukiona mwanaume kucha zimepakwa rangi, ako na shida. Ukiona mwanaume sijui kila wakati ni kujiangalia kwa kioo, tatizo, toroka. Wanaume wako Ndarugu. Enda Ndarugu ukuta wanaume anakuambia leo nimepaki mawe roli 6. Hapa ukimgonga unaumia, hapa unaumia. Ukimsalimia unaenda hospitali kuuliza ni dawa gani hii naweza kunywa ya maumivu ya mkono. Unauliza umeangukiwa na kitu? Hapana, ni mwanaume nimegonga. Mwanaume ni kubali. Sasa unataka ufanane na dada. Huyo mwanaume na dada, torokeni.
Amen.
Toroka. Am I talking to someone? So don't look for people calling them supporters. Why do you need supporters? Are you falling? Why do you need people to support you? Kwani unaanguka? Simama imara. Hata kwenye Kiwi alisema simama, jionyeshe. Hiyo wimbo ya Kiwi naelewa. Simama imara, yeah? Jitokeze, jionyeshe, simama imara. Sasa unataka support ya watu wa kufanya nini?
Amen.
Sio ndio kitu inatuharibu. Ati mimi nafagia kanitha na hakuna mtu anakuja kunisaidia. Why do you need a person akusaidie kuosha hii kanisa? It is a choice that you must make. Kukaa kwa kitanda kwa maumivu ya mgongo ama kuosha kanisa kwa sababu uko na afya. Ni nini unataka? Commitment is an ultimate calling in the New Testament. I want to prove this by giving you Matthew 8. Commitment is an ultimate calling in the New Testament. Matthew 8:18, when Jesus saw the large crowds around him, he gave orders to cross to the other side of the Sea of Galilee. Just then, a scribe came up and told him, "Teacher, I will follow you wherever you go." Jesus told him, "Foxes have holes and birds have nests, but the Son of Man has no place to rest." Then another of his disciples told him, "Lord, first let me go and bury my father." But Jesus told him, "Follow me and let the dead bury their own dead." It is an ultimate calling in the New Testament. This person comes to Jesus. No. Yeah. And he says, "I will follow you. I will follow you wherever you go." Can you remember such a statement from you? Can you remember? Can you remember the day you came to Christ? Siku ya kuokoka. What did you say? Nitakufuata. Wengine walisema hata Mungu akitaka mtoto wangu nitampatia. Wengine walisema Bwana, chochote utakacho mimi niko tayari kukupatia. Ha? After one year, that story started changing. After 10 years, that statement changed. After that long you have been there, sasa umerefuka unasema that statement has been replaced by this. Kila kitu inataka hekima.
Oh, sure.
Kila kitu inataka nini?
Hekima.
Hekima. So Jesus looked at this scribe and said, "Foxes have holes and birds have nests, but the Son of Man has no place to rest." In other words, anamwambia nini?
Ndio, utanifuata, sina shida. But your commitment must go beyond words. Did you get that? It must go beyond words. You know, he is telling him, you must understand what you are committing to. Even before you make your first step. When I am doing marriages, na mimi siku hizi nimeacha, natafuta watu wengine wafanye. Eh? Nimesema hata watu wengine wafunganishe, hakuna shida, mimi niangalie, mimi nihubiri. Lakini wakati ninafanya, I normally tell people one statement, that as you come to this, it is good to understand that marriage is the only battlefield where the enemies share the same bed. It is only battlefield where the enemies in that battlefield will after fighting share the same bed. So even as you come to it, it is good to know it is different from a wedding. Manake siku moja nilikuwa nafunganisha, nauliza kijana, utampenda akiwa mgonjwa, akiwa mwenye afya? Ananiambia hata gojeka. Na ni mwanaume ananiambia, kijana ndiye ananiambia, oh, huyu hawezi kugojeka. Nikamwangalia nikamuuliza, my son, ondoa miwani ya ujinga. Manake kuna kitu kinakusumbua wewe. Ndoa na harusi ni vitu mbili tofauti. That is why Paul anasema isiingiliwe kwa uharaka. Uanze kufikiria vizuri. Can you imagine, mama, mami, how many years now? Ya ndoa? 50. Wewe unafikiri ni design gani hakujakuwa kwa hiyo nyumba? Furaha ya kweli. Wakati mwingine mambo inakuwa mbaya sana, mpaka tunaomba Mungu, tunasema Mungu wa mbinguni shuka. 50 hapana mchezo. Kuna Mungu amekubaliwa afanye kitu pale. It is not easy. So when you commit to serving God, you come with full understanding of what it entails to serving Christ. Manake Paulo anasema waliniacha. Hiyo ilikuwa matarajio, alikuwa anajua itafanyika. It is an ultimate call or calling in the New Testament. Now allow me to say this because time is running like flying. Developing commitment. How can we develop commitment? Sasa nitaenda mbio. How is commitment developed? So developing commitment. How do we develop commitment in our lives? I want to refer you to the book of Daniel chapter 3. Soma yote at your own convenient time. But I want to get from my sister there. You are doing a great job. You are the best. Tumpigie makofi. Mpigieni makofi. Piga makofi kama angekuwa ni mtoto wako ungepiga namna gani? Asante. Actually, she has smiled. Yeah, we thank God for that. The book of Daniel chapter 3 give us verse 20. Lakini mimi nitasoma yote wakati ukifika nyumbani. Andika, andika utaenda kusoma. Verse 20 says, and he commanded the most mighty men. Hii nimesoma asubuhi mpaka nikalia machozi. This is Nebuchadnezzar. He commanded The most mighty men that were in his army to bind Shadrach, Meshach, and Abednego, and to cast them into the burning fiery furnace. 21. Then these men were bound in their coats. Sijui kama umesoma hii pole pole hivyo. Mohirwo na mahuti mao na makinyĩte igũrũ, makiohanio, wakafunganishwa na manguo zao. Hakuna mahali unapewa nafasi ya kuambiwa utoe. Their horses and their hats and their other garments, and were cast into the midst of the burning fiery furnace. 22. Therefore, because the king's commandment was very urgent, urgent, urgent. Hey! Hii kazi ilikuwa inafanywa kama hakuna kazi ingine Kenya. I mean hiyo nchi yao. It was very urgent to be done in a very quick manner, in a very fast manner. No time to be wasted. Ni mang'ũrĩ, hasira za mfalme. And the furnace exceeding hot. Hey, hii kizungu ni ingine imekuja kutoka Kawalio, kutoka nini? Kutoka na huku kunaitwa Radimawe. Ate exceeding hot. Daktari, the furnace was exceeding hot. Yaani imekuwa moto, imepitisha, imekuwa kitu kingine, si moto. Ile ongererwo maita. And the flame of the fire slew those men that took up Shadrach, Meshach, and Abednego. Take us back. Give us verse 19 or 18. 18 and 19. I want you to get something. Afadhali, I believe ni afadhali nifunze kitu kidogo na watu waelewe. Isink kwa akili na kwa mioyo. This is a response ya kutoka kwa Shadrach, Meshach and Abednego. Wamekataa kuinama, wameletwa mbele ya mfalme, wamesomewa mashtaka. Sasa mfalme amewaambia the consequences of what you have committed to. Sasa wanasema tumesikia hiyo, tumesikia hakuna Mungu wa kutuokoa, tumesikia utatutupa kwa moto, tumesikia ghadhabu yako iko juu sana. Let us respond. But if not, no. Yeah, let us get it. Be it known unto thee, O king, that we will not serve thy gods, nor worship the golden image which thou hast set up. Peleka chini, 19. Then was Nebuchadnezzar full of fury, and the form of his visage was changed against Shadrach, Meshach, and Abednego. Yaani mũndũ agakũmena kinya agacenjia perception yaku harĩ we. I mean yake towards you. He stopped looking at them as human beings. He maybe changed his perspective on them, looked at them as trash. Tunaelewana kanisa? But now these guys are saying, hata kama utatuweka kwa moto, we are ready to two things.
Oh yeah.
Number one, we believe that our God, the one that we have committed to serve, he will save us.
Oh yeah.
If not, if he fails to save us, we are not ready to bow to any other god.
Oh yes.
Yaani mpaka mfalme akaona hajadili na kitu kama hicho tangu azaliwe. Ndiposa anasema wafunge na nguo zao na vilemba, wafunge na watupwe kwa moto na iongezewe.
Zaidi ya moto. I'm talking to you about the people that you meet in heaven when you go there. You will meet Shadrach, Meshach, and Abednego. They made a decision to die instead of bowing to an idol. Sasa sisi jameni, sisi kapresha tu kidogo, kapresha tu kidogo kidogo, presha kidogo inafanya uanze kukengeuka katika imani. Msichana unafikisha miaka 27, watu manabii wa kishetani wanaanza kukuambia ati unachelewa. Unachelewa, alikuwa amekutuma wapi? Ni nani alifanya watu maprefect ya maisha ya wengine kujua wakati wamechelewa na wakati wako on time? No, just tell me my brother. Ati mtu anakuangalia na kuambia, listen my brother. Listen, wanakuita my man. Listen my man. You are getting late. Unaona hizi vitu? You are getting late. Eh? Msichana kama huyo anaanza kuambiwa wewe uko kwa priest mwe na hakuna kijana anakupatia mistari hapo, umechelewa. Go and tell them. Hakuna kuni umenituma nikuletee. Mimi sijachelewa. Manake ningechelewa kama ungenituma supermarket. As far as is about waiting on God, that is individual and cannot be debated. Tunaelewana kanisa? Eh? Siku moja nililetewa mtu akaleta fast food ya dume, ilikuwa kule Kirinyaga. Dume kubwa ilikuwa inalima kwa shamba na ilikuwa inaenda sokoni na gari na inaenda kuleta maji. Huyu jamaa akasema, nimehubiri tu, akasema mimi nimejua nimekuwa mwizi, nimeibia Mungu mali yake. Akafunga hiyo dume akaileta kanisani. Kwenda nyumbani akakuta mashambulishi, makobora ya kipepo. Ya kwanza ni kutoka kwa mke wake, ya pili ni watoto, ya tatu mama yake akakuja kamwambia, wewe ni pumbavu ya wapi? Wewe ni mji, ulisikia wapi? Ng'ombe yenye ilikuwa inakuletea faida umepelekea huyo kijana wa mlango. Akakuja kwangu jioni akaniambia, mimi hata sitalala kule. Nikamuuliza utalala wapi? Huku. Nikamuuliza wapi? Hapa kwako. Nikamuuliza kwani umefuruta vitu vingine mbaya? Akasema nimepata kushambuliwa kipepo. Wanasema hiyo ndama irudi, hiyo ng'ombe irudi, ng'ombe nisoke. Nikamwambia hata mimi ndio nitakupelekea. Si umeileta kwa Mungu, hukuleta kwangu, ulileta kanisani. Mimi napokea baada ya kupokelewa na Mungu. Malimbuko hatupewi sisi, inapewa Mungu, ni Mungu anapeana kwetu. So nikamwambia chukua, chukua. Akaniambia hapana, nimeamua waende waniue, lakini Kristo wakiniua nifike mbinguni.
Commitment.
You know, we need to stand firm like Shadrach, Meshach and Abednego.
Yes.
Mimi niko na kasumba mbaya, kama ni kasumba mnisamehe. Ninaamini mimi, sisemi wengine, mimi kanisa la Mungu halifai kujengwa na wanasiasa. That is my faith.
Yes.
Mimi ninaamini hivyo. Mimi sisemi nyinyi muamini, hata sitaki mseme amen, manake sio imani yenu, ni imani ya nani? Mimi ninaamini neno la Mungu linasema wakati Mungu alitaka kujengewa madhabahu katika jangwa, wana wa Israeli ndiye walitoa sadaka, earrings, fingerrings, vipuri zikawekwa kwa moto, ikatengeneza dhahabu ya kutengenezea Mungu madhabahu. Mpaka Musa akasema Kwa shule, wanasiasa waweke madawa kwa hospitali. Kazi ya makanisa ni ya wateule, ni madhabahu ya Bwana, inafaa kujengwa na walioitwa. Yeah? Wewe soma andiko katika Matendo ya Mitume, maandiko inasema ya kwamba wakauza mali zao wa kina nani? The assistant chiefs, the politicians, the ministers, wale walioitwa, wale wameokolewa. Wazee kama hawa wamekaa hapa, hawa wametosha, hawa wametosha unga. Sasa weka huyu, huyu ananiangalia na macho ine kama yangu, na mke wake ako na macho ine kama yake. Sasa weka huyu, weka huyu, hii kanisa imeisha. Weka dada kama huyu, unamwangalia unaona huyu ni pesa. Unaangalia mama kama huyu, unaona hii ni pesa. Mama kiongozi wa kanisa ni pesa, hii ni pesa. Hawa ni watu wamebarikiwa, wakisema leo leo, kesho hapa mitungi ya rangi itakuwa inashindana ni gani inaingia kwanza. Tunaelewana kanisa? Na hawa wazee nyinyi mtaishi mpaka mboeke, mpaka muitishe kwenda. Nyinyi nawatabiria leo kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nyinyi mtaishi mpaka mchoke, mpaka siku zenu ziishe. We must stand for what we believe for. For many, we must stand for what we believe. Simama, jionyeshe, pigania, tetea kile ambacho unaamini. Wasichana wetu, you have to be so committed mpaka the language the world speaks usiielewe. Wakisema huwezi kugeuka, manake nyinyi kwenu hamuongei sauti ya ng'ombe. Tunaelewana kabisa? Yo, before God ordained, I mean, before God created this world, He has the name of this man attached to Thika Church. Nimeambiwa ni yeye amesimamia hii mjengo. His name was there, tagged Thika. Huyu hata kama angetakiwa kwenda kanisa Nairobi hangekaa. Hata kama angeenda Mozambique lazima angerudishwa hapa. Manake assignment ya mbinguni ni yeye asimamishe nini? Aangalie misingi, nyumba isituangukie tukihubiriwa. Na hana maneno, anakaa ametulia. Anakaa nini? And because you look like a V8. Huyo ni mke wako. Kabla ya mwaka 2-3 haijaisha, Bwana akubariki na gari kubwa V8 ama Range Rover. Huyu mama ana haki ya kubebwa na gari kubwa. Mama, kwa imani utashuka gari kubwa hapa mbele, yenye unakanyaga chuma ili ushike mahali ili uingie ndani. Leather seats, leather. Thank you. Inaitwa hawa na muniambie nikuje nisherehekee. It is coming. It is coming. It is not in vain. The Bible says, stand therefore, my dear brethren, be steadfast, immovable, and always abounding to the work of the Lord, for it is not in na igũrũ nĩ rĩraigua na ĩkadedicatwo gũkũ kanitha ũyũ soon. Tũrathiĩ na ngatha. Developing commitment. I mean, very quickly. Number one, commitment usually begins in an atmosphere of struggle. Struggle. The atmosphere of struggle.
That is when commitment is that is when the commitment begins. Yaani kujitoa ama kujipeana kunazaliwa wakati ambapo kuna matatizo mengi, kuna usumbufu mwingi, kuna mahitaji mengi, during the atmosphere of struggle. Shadrach, Meshach and Abednego, they were not enjoying a walk to the park. Ini muraigua? Nataka kutorudi. They were not enjoying a walk. They were not enjoying a bash. They were not in a celebration, in a celebratory atmosphere. It was their point of struggle. Si mniruhusu niseme tu kwa sababu ninafundisha, si kwa ajili ya kitu kingine. Very long, not very long time ago, nilikuwa kwa kanisa yenye zile kanisa ambazo sadaka na fungu la kumi jumlisha ni 3,000 na mia kitu, na nilikuwa sina uwezo wa kifedha. Nikasema nitaanza kutoa sadaka ya 100. 100. Na wewe unaweza kufikiria ni kidogo. By then 100 ni pesa. Nikaona baada ya kujipeana 100, Mungu amenifungulia mlango, nikasema nitakuwa natoa 100 every Sunday. Hey, nikaanza kuomba Mungu, nikasema siku moja nataka nione ninapeana sadaka ya 500. Nikafika hapo nikapeana sadaka ya 500 every Sunday na inapatikana. Nikaomba nikasema siku moja, Bwana, nataka niwe nikitoa sadaka ya shilingi zaidi ya 500. Sikusema ni ngapi. Ikafika nikaweka. Nikafika 1,000 sadaka 1000 bila change. Na saa hii mimi bado na yumba yumba, sina uwezo mkubwa wa kifedha. Today, na ninasema si kwa sababu ya kiburi, ni kwa unyenyekevu mwingi kwa ajili ya masomo. Mimi natoa sadaka every Sunday ya 3,000. That is my for now. Sadaka yangu ni elfu ngapi? Tatu. Na si siri, wale watu wanahesabu sadaka Kerugoya wanajua hiyo. 300, 3,000. Kwa hivyo mwisho wa mwezi ninapofanya makadirio ya nyumba yangu naondoa 12,000 ama 15,000 wakati ambapo mwezi iko na wiki 5. Manake tumekubaliana mimi na moyo wangu na Mungu, sadaka yangu ni 3,000. Tunaelewana? Hiyo sadaka ya 3,000 inakuwa set aside on a Monday. Sasa mama aseme nywele, aseme mafuta ya kukaranga, aseme sijui nini, sadaka haiwezi kuguswa na haiwezi kukopwa. Hiyo ni sadaka. Sadaka. Hiyo ni sadaka. Unajua that commitment imenipatia nini? Imenipatia sababu ya kuamini Mungu zaidi kwa sababu ya mahitaji yangu. I did not start to give 100 shillings when days were good. I gave 100 shillings when 100 shillings as a sadaka was a mlima kwangu. Ilikuwa ni mlima. So commitment usually begins at an atmosphere of struggle. When you are struggling, that is when you can make serious commitments. Na sijui kama tunashikana. When Biashara, nikiajiriwa, sijui nikifanya nini. Start committing yourself right where you are. God, our God is a God of today. Yesterday, He was there for us. He's a God of yesterday, today, and tomorrow. Start where you are, because your yesterday might not be meaningful today. It may not be helpful. Haitasaidia leo. It will only serve as history and memory. But where you are today can determine the far you can go tomorrow. Tunakubaliana kanisa? Situulizane, how much do you give as an offering? Kesho. Just ask yourself. Usiulize mtu. Ask yourself, how much? What is the level of your commitment in matters of well, kijana kwa kuja. Leta kale kakuja kanaleta maneno, weka hapo. Eh? Kagani kale kagani. Hapo kagani. Kale ninahubiri nako. Hapo karedi. Sasa kenye ninahubiri nako. Huyu ni Gen Z ananiuliza kagani. Mwenye aliweka hii paa alijua ya kwamba mzee atahitaji jua jioni. Lakini sasa mimi niko na kijacket kiheavy, kwa hivyo inanisumbua hapo. Now, number 2, sina time ya kuongea mambo mengi. Commitment does not depend on abilities or gifts. Kujipeana ama kujitoa hakuegemei vipawa wala talanta. Commitment does not depend on abilities or gifts. Kwa hivyo tusiseme ya kwamba mimi sitaki kujitoa kwa sababu sina kipawa hiki. Mimi sitajitoa kwa sababu sina uwezo fulani. It does not depend on abilities or gifts. Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego were among many good-looking and intelligent youths chosen for special training, according to Daniel 1 verse 3 to 4. But they were not chosen based on those qualities. Wow. Hawakuchaguliwa, kulikuwa na kusudi ya Mungu, kulikuwa na mpango ya Mungu kando na uwezo wenye wengine walichaguliwa. Let me simplify this by saying, I was sharing with one of either Bishop ama Dr. Mwangi. Nikasema sisi kwetu hatufanyangi soko za kanisa. Hatuna. Manake soko tumeachia departments. Wakati kuna wiki ya wamama wafanye. Sisi tulikataa kufanya hiyo mambo. Manake tuliona watu hawakuwagi serious. Mnakuja mnaleta mandizi hapa inajaa hapa mbele. Na makondobia. Na vitunguu. Alafu kila item ikichukuliwa hakuna mtu wa kununua. Mnaiangalia tu. Jamaa mwenye amekuja na anasema atanunua mkichoka. Ndizi mzima inachukuliwa, anasema 200. Na kwa sababu mtu akuuza anachoka, anasema mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, anasema weka hapa. Ndizi yenye inatoka 1500 soko. Makondobia inachukuliwa, anajua hii ni mzuri, nitatumia kukula ugali nayo. Inainuliwa 50. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, anawekewa. Mnachukua maharagwe, anasema 150. Mara ya kwanza, pili, ya tatu. Jamaa mmoja anasema PEFA ndio kunabakisha.
Unaenda tu, unaenda church, unarudi na budget ya mwezi mzima. Nayo project yenye tulikuwa tunafanyia soko imekwama. Sisi tulisoma maandiko mahali Paulo anasema kila mtu kulingana na uwezo. Tunasema wewe utaleta ngapi? Unasema nyandika 2,000. Nasema tukikuangalia 2,000 ni breakfast kwako. Wewe unaweza ngiri 10. Tunaweka ngiri 10 na tunakwambia kwa imani utawefanya nini? So siku ya kuokota pesa, mtu anasema nilikuwa nimeahidi 10, nimeleta 8, nimebakisha 2. Tunamwambia piga deni hapo. Imekuja ama haijakuja? Because kama wewe uwezo wako ni 200, 200 na 10,000 zako na 20,000 ya huyu mzee, si 200 tena. Tunaelewana? Badala ya kuja kufanya nyumba ya Mungu kama mahali ya kuleta vitu tu, tufikishe sisi twende nyumbani. Sasa gunia mbili ya makondofia ikiletwa Thika. Nimezunguka hapa sikuona mbolea. Mtatupa wapi? Miwa inaletwa mpaka na gari ya ng'ombe. Miwa inaletwa hapa na tuktuk. Rivers, unasikia kuja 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 kuja, kumbe ni miwa. Ati kuna soko kesho. Tuktuk anaambiwa kuja, okay, pande hii, pande yako, pande yako, one one one. Ho ho, oka, hapo hapo. Mnakuta mrundo ya miwa imewekwa hapo. Hata kesho kuingia kanisani ni kisirani. Manake hata mlango umefungwa na miwa, makondofia, ingine imepasuka, ingine imeripen, maembe inatoa maji pale kwa mlango ya kanisa. Munaletea Mungu na mlisema hii ni nyumba ya Mungu, munaleta hizo. Alafu wakati wa kununua mnatoroka, mnaiacha. Mnaambia Mungu kula na zile zingine upatie malaika. Sisi tunaenda nyumbani. Time to change is now. Semeni amen. Mnataka niwaonyeshe pesa ziko wapi? Eh? Huyu mzee huyu akitaka kusema kesho ataleta 300,000 kwa hii church, ataleta. Huyu, sijasema mwingine, huyu. Huyu amekaa na yeye, huyu mzee mnaona hapa na bakora huyu. Akisema kesho nitaleta 200,000, huyu itakuja. Ni vile hawajasema. Wakisema sitakuja. Wamama wengine mnaona wamenyamaza hapa, anaangalia tu maneno. Akisema kesho nitaleta 100,000, itakuja. Ni watu hatusemi nitapeleka. Eh? Let me show you how. Si nimewambia mke wangu is recovering from a surgery. Na ni goti tu. Tumeenda kwa daktari, tumeangaliwa MRI, nini nini. Daktari akatuambia sasa hii tutatibu with the modern technology. Akatoa list ya mahospitali. Akasema to correct this, Nairobi Hospital it will cost us 1.4. Aga Khan wakasema. Sasa tukasema finally, nikamuuliza hakuna njia ingine? Eh? It costed us 700. 8th of July. Eh? Na unapewa tu, unaambiwa nenda ulipe hii. Yeye hakupei kama ni kitu kubwa. Eh? Wewe ndio unaenda unasimama choo. Watu wanafikiri unaenda msalani. Eh? Umesimama choo unasema mbingu funguka. Manake usipofunguka iko mwisho. Alafu unatoka umenawa mkono, watu wanafikiri unatoka haja. Kuna mtu wa Kikuyu alisema arume marĩragĩra kĩoro, wona mũndũ mehingira na agekĩra gacirĩka chigi chigi, ũkaigua na ga mbere chigi, nĩkanyitio ekũu agĩũka na igũrũ akĩrĩraga, tondũ ndangĩkĩrĩra mbere ya ciana, hawezi kulia mbele ya mke, hawezi kulia mbele ya watu, Rĩu nĩ wagũkũ. Rĩu no tũkĩmenye kana nĩ kuuga tũkuuga. Commitment doesn't depend on abilities or gifts. Number three, commitment is the result of choice. It is not a condition. It is a result of choice. It is a choice that we make, that we will do something. Eh? Na mundu ucio mwena wega mwega muno. Muhũrĩre igũrũ. You are very economical na kupiga makofi. Pigieni huyu mzee makofi. Commitment is the result of choice. It is not a condition. No, it is a choice that Shadrach, Meshach, and Abednego did or made. They made a choice. Thank you, sir. They made a choice to stand for God. They made a choice to stand up for God. You know, we are living in a world of choices. My dress, my walking style, my hairstyle, how I use my body, where I go, whom I hang around with. We are living in the world of choice. It's serious. Eh? Siku ingine nimeenda kwa hoteli hizi zetu kubwa. Eh? Nimeenda tunakutana hapo na wachungaji. Kupiga kona tu kwa veranda pale mahali watu wanakulia ukiangalia barabara. Nikakuta mdada. Na ninamjua. Ameokoka kabisa. Ako na kitu inaitwa Filisira. Eh? Filisira. Wako hapo. Eh? Ninajua haujui Filisira ni nani. Ni mama mwingine anakuwa nini? Kwa chupa. Anaitwa Priscilla. Unajua huyu wakati aliokoka hakukuta hizo. Ilikuwa ni wakati wa Mlatina. Hata hii ya michupa haikuwa imekuja, kwa hivyo hawezi kujua. Nikakuta huyu dada pale. Ni wale wadada wakishika microphone mpaka nyoka wanakimbia. Yeah? Anasema teremka, teremka, teremka. Hata design ya kuteremsha watu. Si hii ya teremka. Unateremshwa pole pole, eh? Mosmo. Panda, panda. Eh? Ndio nimekuta wakiwa na dada Priscilla wanafanya fellowship kwa hoteli. Nikasimama nikamsalimia nikamwambia Bwana asifiwe. Akasema sikujua kama aliongea Kiarabu, Kisomali ama aliongea nini. Manake sasa kuna situation, kuna state unaweza kuwa ndani yake hata ukiambiwa Bwana asifiwe, hata wewe haujui umeongea lugha gani. Akasema mavitu ya Meru. Anakula pombe. Manake ni haki yake. Mdada wa kanisani ataiteremsha Friday, Saturday wa fellowship na hangover. Sunday morning akule kipengele kimoja cha saumu, ateremsha watu, teremka. Sasa hujui kama ni Priscilla ndiye anateremsha watu, hujui kama ni baba yao shetani ndiye anateremsha watu. Sasa sisi ni kuteremka, teremka, teremka, hujui unateremshwa na nini. I am calling for the 21st century believers to stand tall for their Mfuate sana. Sasa ni nani hatafuata mchungaji? Si maandiko inasema wanajua sauti yako na mimi ninawajua. Nikasema wanaume nyinyi mkae mbali, nataka kuona na wake wenu. Hakuna mwanaume anaweza kusema na wapeleka wapi? Si ni pasta? Eh? You know mnatuheshimu sana. And I thank God for that. Ni sisi wakati mwingine tunageuka. Nikawabeba Starwood Gardens Kerugoya. Kasema na management wapewe swimming costumes. Wote. Kanisa mzima wanafikiri fellowship wamekuja, wako kwa hoteli. Kasema swimming pool iondolewe watu wote, tumeinunua mali ya PEFA hii. Weka ubao, ubao ya PEFA, wajue hata sisi si wachache. Wamama waliposikia ni kuogelea, hey! Mpaka wanaongea na lugha, eh? Nikasema mwenye hajui kuogelea tupa ndani, akiwa kwa mtu atajua, eh? Saa hiyo nimetengeneza na management au watu wa kule kuku, wanawake na kuku wanapendana. If you want to treat your wife, make sure there is chicken na kanyama ya samaki inaitwa fillet. Eh? Nimeamua leo wacha tuuze shamba, wamama wa PEFA wakule. Nikawaacha mimi nikaenda, nikasema muniite mkimaliza kuoga, wacha wapigane na hiyo maji, eh? You know what I have come to learn? Salvation is being made boring by us. Igani yake sisi hatujatoka ulimwengu ama ni aje, eh? Badala ya kwenda kukusanyika na walimwengu tuchafuliwe, why can't we enjoy ourselves in the premise, in the precepts, ni precepts ama ni, eh? Within, eh? Within the boundaries of our faith. Sasa wamama hao Sunday walikuja Sunday iliyofuata, wanakuja kanisani mapema sana, mpaka ni kama nilikuwa ninawabatiza kule, yaani ni kama wameongezewa kiroho. Sikia, sikieni na viongozi wa wamama wasikie hapa. Najua niko na permission ya askofu kusema hii. Don't make this church a boring point. Ati watu wakikuja hapa ni kuboeka tu, hapana. Wakati mwingine wapige volleyball saa 8. Eh? Kuna siku ingine wamama wa kwetu wamepiga mbanya. Mnajua mbanya? Eh? Mbanya ni ile unashika wamama, hii ni nini sasa? Iko wapi ile haina nguo, haina nini, haina mfuko, haina leta hiyo. Leta kitu tunaweza kutengeneza kama kampira. Hii hata hii kiresho. Eh? Leta hii kiresho. Mbanya ni wakati wewe ndokere mwenye nywele mwenye wewe tengeneza, tengeneza. Wewe enda pande ile. Eh? Enda pande ile. Na wewe uko wapi sasa? Utaenda katikati wewe ndiye. Ingia katikati, ingia katikati. Tengeneza mpira vizuri. Ah, wewe na wewe mojenzi nendo ye. Wamama wa kwetu kanisani. Siku ingine nimewaambia tutoke nje ya kanisa saa hii kuna ka compound hapo, nikamwambia watatu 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 nimogotha kabanya. Sasa banya nigonga huyu na hiyo mpira, na wewe ukishika ugonge yeye. Tandika. Ehe, sasa wewe unaenda pande hiyo. Kuja ingia ndani. Sasa wewe ndio utagongwa. Kwenda ndani. Gonga unatoka. Ehe, tandika yeye. Unafaa kuruka na kuhepa. Na sasa angalia. Sasa Tumebarikiwa kiroho na tumefanyishwa exercise, hatuzeeki. Rĩu ithuĩ twatuĩkire kanitha mboeko, nĩ twakinya tũgathoma tũkaheo kiugo kĩa Ngai, tũgacoka tũkainũka tũcokereirie moko na thutha ũguo ta andũ mauma kũnyua ndawa ya thũka. Piga Yesu makofi. Unaanza kukaa sasa na vijana, leadership. There was a competition siku ingine. Am I teaching something? Siku ingine kulikuwa na competition ya tukaita makanisa wamama wacheze ile mpira inaitwa netball. Eh? Na wamama wa kwetu kanisani retired teachers ndio walikuwa referee. Mrs. Mwara na anakuheshimu sana. Yeye ndiye alikuwa referee. Wamama wanaanguka, unafikiria Ngai wakwa ucio nĩaunĩka, lakini bado hajavunjika. Hata hiyo inaleta raha. Hiyo kuanguka inaleta nini? You know, because we are committed to live for Christ. Hatutakaa watu down. Hapana, tusikae hivyo. Let us make salvation a joy. Let us make it an exciting moment. Let us live our full life. Eh? Vijana mtengeneze kikundi ya dancing. Mnaanguka nalo hatujali. Mkianguka nalo mtaamuka nalo. Sisi hatujali as far as it is gospel. Kujeni mfanye hiyo maneno hapa. Hatutaki mwende baa. Kujeni hapa katika mbele ya Mungu, mumuchezee, ainuliwe, mumudansie Bwana. Sasa hatuwezi kuwafanya nyinyi muwe wamama kabla hamjakuwa wamama. Ati tunataka mkae hivi na nguo ndefu na muende polepole, shemagai muno twaria nyumba-inĩ ya Ngai. Watoto wa majenzini kwenda na haraka. Waachiliwe wafanye nini? Waende tu hivyo, lakini waendee wapi? Hapa. It is even exciting kwa babu yenu kuona nyinyi mkimtumikia Bwana. Siku ingine mpewa mahubiri, mhubiri. Eh? Mtuambie juu ya Sango. Tunaelewana? Commitment is a choice. Choose to stay. Niko kumaliza sasa for today. Oi. Commitment starts with the little things in our lives. The little things. Eh? That's why I said, start from where you are. The little things. Can I get a little bit practical? Start with asking. Naweza kuosha chombo? Just that. Naweza nioshe chombo? Start there. Naweza nifagie? Naweza niokote makaratasi yenye imetapakaa kila mahali? Can I dust the seats? You know, those small things. Wachana na mambo ya pesa kubwa, itakuja baadaye. But commitment starts with the little things. Some of those, they can easily be ignored. Si ni afadhali niwe practical vizuri, eh? A woman came to our church. I can't remember how many years ago. Alikuwa anaenda makanisa fire to fire. Fire! Kwa chini. Tapika! Na tapika. Mume wake na ni mlevi. Akuja nyumbani siku moja amelewa. Akasimama kwa mlango. Sema, kutoka leo utoke hiyo kanisa mnamwachia. Uende beba. Beba. Sasa sijui huyu mlevi alijua beba aje. Sijui huyu mlevi aliona nini beba. Ameambia mke wake uende beba. Mama akafikiria ni ulevi, hakuenda. Sana ile ingine jamaa ni mlevi anasema Nisema uende Pefa na hujaenda, ningukuingata. Mama akaona ni mchezo tu, na anamwambilia iko na pale, ukipita kwa ofisi za maji PEFA iko hapo. Mama mwezi ukaisha, hajakuja PEFA. Siku moja jioni mzee akaenda Saturday, akamwambia siwezi kukaa kwa hii nyumba na mwanamke hanitii, nachukua nguo zangu niondoke. Mwanaume hajaokoka akasema mimi ndio nitahama mimi. Akaingia bedroom akachukua nguo zake akaweka kwa mfuko, ahame aache mke. Amekataa kwenda PEFA. Sema hii ndoa ivunjike, lakini ni mimi nitaenda. Mama akapiga magoti akamwambia, baba, hata kesho ni Sunday naenda PEFA. Saa hiyo wote wawili wanafanya kazi ya kukatakata sukuma. This woman comes to our service. Nimehubiri, nilipomaliza kuhubiri akanikuta kwa ofisi, akaniambia mimi ni mgeni, nilikuwa naenda kanisa hii, mzee wangu ni mlevi, amenituma kwa kishindo nikuje PEFA, na mimi nataka uniruhusu tu niwe usher. Nikamwambia shika mkono, hata saa hii uko usher, unataka nifanye nini? Nikamwambia ushering ni yako. Simjui, amekuja kwa church yetu mara ya kwanza, lakini kwa roho I quickly connected with that woman. Akafanya usher tangu akuje kwa hiyo kanisa, si miaka 10 ni kama 12. Sijawahi fika kwa kanisa mbele yake, na mimi naingianga ofisi yangu saa 2. Yeye ndiye hupangusa viti. Hebu chukua hii kibeti. One day, one day, nipe hiyo shuka. One day nimekuja kanisani, huyu mama ako na mimba imebakisha days ajifungue, na kwa sababu hawezi kuinama, anakalia kiti hii apanguse hii. Hamjashika eh? Ako na mimba imebakisha days, not even a week. She is in charge. Kabla saa 2 haijafika, yeye na mtoto wake wa kwanza, manake hata saa hii baba yao hajaokoka. Anapangusa kiti kwa sababu ni kazi yake kupangusa viti za kanisa. Hawezi kuinama, anakaa chini, anapangusa hii, anaenda anakaa next, anapangusa. Nikaingia kanisani, nikamuuliza mama fulani, is this how you are doing it? Na mtoto wake ako hapo mbele anapangusa hiyo ingine. Wangwana hawajafika kanisani, wangwana watakuja saa 5. Kwanza hajakaa, afanye nywele namna hii, alafu ainame aangalie kama iko na wenye kanisa. Hao wanaitagwa wenye nini? Anakuja anafanya nywele namna hii, anainama anagusa aone kama iko na vumbi ili akae. Saa ngapi? Mwanamke ambaye amebakisha siku 3 aende akajifungue, anakaa chini apanguze hii kiti saa 2 asubuhi, na ana mume mrefu. Siku hiyo became the turning point of my perspective to that woman and also the turning point of her life. Kamwambia usipanguse, kaa chini. Nikamwekelea mikono, Nikasema, Baba, kama mbinguni kuna kitu ya huyu mama na apewe na mapema. Bwana usikubali angojee, apewe na mapema. Nikamwambia sasa kaa chini, mimi ndio nitapanguza viti. Mimi nikapanguza, nikapanguza, mimi askofu nikapanguza. Kila mshirika akiingia, wale wanaingia mapema, nakuta ni mimi napanguza, anapanguza zake akilia mpaka unasikia na wauliza mnalia nini? Kwani kuna maombolezo? Nani amekufa? Sisi sote ni watumishi wa Bwana, tunafanya kazi ya nani? Ya Bwana. Leo tunapoongea na nyinyi leo, huyu mama kutoka biashara ya kukata mboga, Mungu amewapatia shamba ya milioni 1.5. Huyo mama nimededicate nyumba yake ya bedroom tatu ya mawe kutoka tu kwa hiyo kazi. Huyo mama, as we are talking today, yeye na mume wake hawakati mboga. Mume wake bado ako sokoni, yeye anamwagiwa lori moja ya kiasi, anauza. Kwa hiyo compound yao wamejenga duka, mama anakaa dukani. As I am talking to you, niko na 20,000 zake ameniletea, ameniambia meza yangu Bishop haifai kufanana na hizi zingine za wazee. Go and make it different. Nenda ununue meza ingine tofauti for distinction. 20K. Ninafanya shopping pale. Huyu mama, yule mtoto walikuwa wanapanguza viti na yeye, ako university mwaka wa tatu sasa, alipita na A minor. Unafikiria anafanya kazi anasomea kazi ya nini? We mtu wa A minor unafikiria anasomea kazi ya nini? Kile? Nyinyi mkifikiria anasomea nini?